Mashabiki wanamuuliza Mama Dangote yuko wapi mwanetu mmoja hapo hatumuoni, wakati hawa maankali wanaenjoy. Mbona kama familia bado mmeendelea kuwa na msimamo wa hovyo, hatumuoni mtoto wetu mmoja hapo. Kwenye Instagram account ya Mama Dangote ameshare na sisi ujumbe na ameandika pia baadhi ya maneno ambayo mimi nitapita nayo hapa hapa Instagram, lakini ameshare picha ya mwanae mjukuu wake huyu Tiffah Dangote akiwa na enjoy naye pale nyumbani kwake. So kwa maneno ambayo ameongea amepelekea pia mashabiki kuuliza nini msimamo wa familia na mtaendelea hivi mpaka lini? Nafikiri hii inampa Hamisa pia wakati mgumu sana, kwa sababu kila siku kama mama anapojitahidi kusahau hawa watoto wakija tu Bongo, haya maswali huwa yanaanza. Hata kwenye peji yake ukipita pale utaona mashabiki wanasema Hamisa just move on, Hamisa hebu sahau yale. Yani adhifu Hamisa amezungumza kwamba yanamuumiza, lakini nafikiri Hamisa pia sasa hivi nimegundua akiona tu hawa watoto wamedondoka Bongo anakosa raha, kwa sababu anajua mashabiki mtaanza kuleta nzengwe. Unakumbuka mwezi wa 10 fulani hivi, moja kati ya sababu iliyopelekea Mange Kimambi kuingilia front line na kumtaka Hamisa akubali irudiwe DNA ili maswali yaishe ni baada ya hawa watoto pia kudondoka Bongo. Kwa hiyo hawa watoto ni kama ni pigo sana kwa Hamisa wanapokuwa wanakuja Tanzania, cause maswali yanakuwa mengi. Nimekujuza kuna ujumbe ambao ameandika pia Mama Dangote maswali yakawa mengi pia kwa mashabiki na wengine wakawa na hoji pia, lakini bi mkubwa ameona fresh kiroho safi. Hilo mimi nitalieleza pia kutokea hapa hapa Hot Chamber Other Studio. Bana, hongera mingi sana kwa wewe kumaliza mwaka 2023. Upo mwishoni sasa, ni wiki moja imebaki tuendelee kufurahia maisha na wewe tukiingia 2024. Mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu hata kwa kuiona hii siku ya leo, kwa sababu hii pumzi sijai kuilipia hata mara moja, lakini na enjoy. Wewe pia una enjoy na hujai kulipia pia hii pumzi. Hii ndiyo nguvu ama ndiyo thamani kubwa aliyotupa Mwenyezi Mungu na tuna enjoy nayo kwa kutupa pumzi bure, hatuilipii. Just imagine ungeilipia kama zile oxygen mahospitali kule, ingekuwaje mwanetu? Haya bana, tumia nafasi hii pia kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unaweza kuandika hata Hot Chamber hapa ikawa fresh tu. Mambo makubwa haya bwana. Haya bwana, tunakumbushana haya mambo, usichukulie chukulie poa tu, mambo makubwa haya. Kwenye jumbe za watu wengi wanatamani kufahamu jibu la bi mkubwa Mama Dangote tofauti na haya ambayo yeye amekuwa anayatoa. Kama unafuatilia vizuri Hot Chamber, nilizungumza pia kwenye jibu la Mama Dangote pia kuhusiana na hizi hizi stories za DNA na vitu kama hivyo hapo. Watu wengi huwa mnaandika kwamba kwa nini unabagua watoto, yani mnamuuliza Mama Dangote kwamba anabagua wajukuu. Eda, unajua Mama Dangote ni mmoja kati ya wamama, tuseme hivyo, mama mkwe ambaye hampendi Hamisa Mobetto. Hilo tunalijua kwa sababu yeye pia alikuwa mstari wa mbele na kuja kumweka wazi Diamond Platnumz kwamba Hamisa kuna namna anakuchezesha, kwa sababu kuna sauti ambazo zilivuja za Hamisa Mobetto na tuliwekewa wazi. Mliotazama hata Wasafi Media mliona as a voice zikieleza kwamba Hamisa alikuwa amekwenda kwa mtaalamu kwa ajili ya kumtengeneza bwana Diamond Platnumz ili aweze kumpenda zaidi, ikiwezekana kumuoa kabisa. Kwa hiyo ni kama zilimkata sana steam Mama Dangote. Lakini kubwa zaidi pia ni kama hii time wanasema tayari Hamisa alishajua kwamba Diamond Platnumz yule si mwanae, yani hivyo. Na baadaye Diamond alikuwa anang'ang'ana sana kutaka wakarudie DNA huko nje ya nchi, kitu ambacho Hamisa alikikatalia kabisa. Mama Dangote kwenye Instagram account ya kwake, huyu ni shabiki anasema, bi mkubwa, tumechoka na drama zenu, embu mleteni na Dylan hapo, ama ikiwezekana semeni tu live kwamba hamumtaki na sio mtoto wenu, ili mwisho wa siku sisi kama mashabiki tujue nini cha kufanya. Unaweza kumlaumu huyu shabiki kwamba jana kuhusu nini, lakini kwenye maisha ya mtu kuwa celebrity, mtu maarufu ni kama kitu. Mi huwa nasema hivyo, yani ukishakuwa maarufu hauwi mtu, unakuwa kama kitu ambacho watu wanataka kukidrive, kukitazama, kuenjoy nacho, yani wanataka kiende vile ambavyo wao wanakuwa wanataka. Sababu mojawapo ni kwa sababu hata watu maarufu wakiwa na mahusiano huwa yaweka public, wakiwa na watoto huwa weka public. Just imagine Diamond Platnumz anatamba na watoto wao hadharani. Alianza kwa mbwembo mwanzoni yeye na mtoto wake huyu Dylan. Hata alivyojifungua Hamisa aliweka wazi zawadi ya gari aina ya RAV4 new model ambayo aliitoa kwa ajili ya Hamisa Mobetto kumpeleka mtoto kliniki. Lakini tuliona pia Mama Dangote akienda hospitali kumtazama huyu mtoto ambaye ni mjukuu wake. So just imagine mwisho wa siku Kila kitu kimezima. Wanafikiri mashabiki wanakosa kumuuliza hivi Mama Dangote? Hapana, hakuna kosa, wapo sawa, sisi tupo sawa, na tutaendelea pia kuuliza mpaka tutakapopata jibu letu. Nini hatma ya hiki ambacho kinaendelea? Hatutaki janja janja. Bana, mashabiki nawapenda sana vile ambavyo mkiamua lenu lazima liwe, taka la kwetu lazima litakuwa tu, si ndio? Raha sana, raha sana. So hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda bana. Mashabiki wameuliza hivyo. Mama Dangote kwenye Instagram account ya kwake ameshare ujumbe akilalamika namna ambavyo hawa wajukuu tangu wamekuja kwake, anasema toka wameamka asubuhi hakulaliki na anaenjoy nao ile kinoma noma. Hii ndio chanzo ya maswali kwa mashabiki wakisema tuambie basi kama Dylan si wa kwenu, iwekeni hadharani. Asante, nchao.